Chamao, Patrick Karani Ekirapa na Paul Ngweiyo Kirui wameelekea mahakamani kwa cheti cha dharura kinachonuia kusimamisha kamati ya kitaifa ya mazungumzo kuendesha mazungumzo yanaendelea kati ya Azimio la Umoja wa Kenya Kwanza. Na jinsi Grace Kuria anavyotuelezea, watatu hao wamepinga uhalali wa kikatiba wa kamati hiyo ambayo uundaji wake unasemekana ulikiuka vipengee mbalimbali vya katiba.
Huenda mazungumzo baina ya serikali na upinzani yakagonga mwamba endapo ombi lililowasilishwa mahakamani la kusitisha mazungumzo hayo litazingatiwa. Wakenya watatu Issa Elanyi Chamao, Patrick Karani Ekirapa na Paul Ngweiwo Kirui wameibua maswala tata kuhusu uhalili wa kikatiba na uhalili wa mpango wa kamati ya kitaifa ya mazungumzo na jaribio lake la kuzingatia maswala ya marekebisho ya katiba. Miongoni mwa maswala hayo wanataja ukosefu wa mfumo wa kisheria wa kuongoza ukusanyaji wa maoni kutoka kwa wanajamii katika mchakato unaojumuisha washirikishi, kutokuwepo kwa mfumo wa kisheria wa kuongoza mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia kamati ya kitaifa ya majadiliano, muda mfupi wa siku 7 katika ukusanyaji wa maoni kuhusu maswala muhimu katika marekebisho ya katiba, na matumizi ya fedha muhimu za umma kupitia kamati ya kitaifa ya majadiliano, mchakato usioungwa mkono na katiba, sheria au kanuni za kudumu za bunge. Miongoni mwa maombi mengine, walalamishi hao wanataka mahakama itoe amri ya kihafidhina ya kuwazuia walalamikiwa kuzingatia maswala ya marekebisho ya katiba ya Kenya. Wanataka pia agizo la kihafidhina litolewe kumzuia karani wa seneti na karani wa bunge la kitaifa kutotumia pesa za umma kusaidia kamati ya kitaifa ya mazungumzo na sekretariati yake. Walalamishi hao wameorodhesha wanachama 10 wa NADCO, bunge la kitaifa, seneti na mwanasheria mkuu kama watakaojibu. Wameorodhesha Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, Chama cha Wanasheria wa Kenya na Taasisi ya Katiba kama vyama vinavyovutiwa.
We had invited public memoranda.
Timu hiyo inayoongozwa na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na mwenzake wa Azimio Kalonzo Musyoka waliazimia kuwa jopo kazi kuhusu sheria ya jinsia ya thuluthi mbili, sekretariati ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na masuala ya jopo la uteuzi wa IEBC yawe sehemu ya majadiliano hayo. Iwapo mahakama itatoa maombi yaliyoombwa na walalamishi hao, huenda hatua hiyo ikaleta pigo kubwa kwa mchakato unaoonekana na wengi kama suluhu la mwisho la kuleta mwafaka kati ya vyama hivyo viwili vya kisiasa. Grace Kuria Kanja, TV47.
Na mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, lakini nitakaporudi narudi na taarifa zaidi ikiwemo sehemu yetu ya tumbo joto na danadana michezoni. Usende mbali.